Shabash, asante sana MC. Ukiona sauti yangu imekuja chini, unaniambia ongeza. Ukiona niko sawa, unaambia sawa. Hivyo ndivyo ilivyo. Ninataka kuzungumza mambo mawili. Mimi ni mlemavu na nimekubali kuwa mlemavu, lakini utaona kwamba walemavu tunabaguliwa. Hilo ni tangazo. Kama kuna mwanasiasa hapa achukue hilo jambo. Katika kila jamii walemavu wanabaguliwa, tunanyanyaswa. Unaona mlemavu amefichwa. Nafasi niliomba tangu jana, and it is a special request of Joy. Baba, nitungie nyimbo na shairi, kwa sababu mimi ni DJ Mwadu Profesa. Kwa Mzee Makanga kuna profesa wawili. Kuna senior professor. Senior professor, can you wave a hand to these crowds? I'm proud of you. You made me how I am, and I'm proud of that. I am a junior professor. Ukiangalia kwa WhatsApp utakuta profesa wawili pale wamesimama. Naangalia mambo yanayotokea mpaka dakika hii sijapata hiyo nafasi. Huo ni kubaguliwa. Nataka mchukue tangazo hili. Kama kuna mtoto yote mlemavu katika boma lenu, nenda ukamwandikishe katika National Council of Disability of People. Tuko pale Huru la Kazi, first floor. Atapewa huruma. Walemavu kila wakati wananyanyaswa na wanaachiliwa mbali. But here I am and I'm doing that. They see my disability but I see my ability. Jambo la pili, nenda ukajiandikishe kwa shirika la walemavu, halafu nenda kwa social services. Utapata msaada kama wewe ni mlemavu. Mambo haya hayatakupata. Sasa wacha nirudi kwa Sami na Joy. Sami, I'm very sorry and I'm very bitter about this. I've prepared a song for you. I've prepared a shairi for my daughter. Lakini hakuna wakati. Poleni wageni wote, poleni, nasema poleni, ndoa iwe ya salama. I know how to do it. Lakini utapata katika WhatsApp yangu. Sasa ninalo shairi ambalo nitalimba, na kwa wale ambao wamebukua mabuku kama mimi, shairi lina beti 8. Shairi ni la taribia. Mimi ni mwalimu wa Kiswahili, digrii ninayo, ndio maana namtambua profesa. Kwa hivyo watoto wangu wasome. It is a challenge I'm giving you. Let them have a degree. Let be lawyers. We are there and we can do it. Jambo la kwanza katika Joyce, kuna kitu ambacho alibeba asubuhi na sasa amebeba. Lakini mwalimu wangu aliniambia ukitaka kuficha jambo Kenya na Afrika na dunia nzima liandike. Nobody will see that. Na sidhani kama kuna mtu amesoma tokea asubuhi. Enua hicho kipepeo. Raise it up. Waambie wasome. Soma lebo ya mwanangu. Mpenzi nipe raha. Mpenzi nipe raha. Kama mke wangu ananisikia yuko mahali hapo. Mpenzi nipe raha. Japo mimi ni kiziwi lakini nipe raha.
Ili kuwa wa kwanza kila siku kupata video kali za Kizazi Comedy, jiunge nasi leo kwa kubonyeza neno subscribe na kengele itakayojitokeza. Asante.